Nitumie nafasi hii adhimu kabisa, kwanza kabisa kupongeza uongozi wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi kuandaa sherehe hizi za kuadhimisha miaka 45 ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi baada ya vyama viwili kuungana mwaka ule 1977. Lakini pili, nipongeze sana na kushukuru kwa niaba ya wananchi wote wa Masasi, hasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, chama kikubwa, kuchagua Masasi shughuli hizi kufanyika hapa. Lakini pia kwa upande wangu kama kamisa, lakini pia kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya Masasi, ni kuhakikishie kwamba utulivu upo, amani ipo, na hata mvua, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeomba Mungu kwamba kwa sababu tunaiomba mvua inyeshe, lakini leo angalau isimame kidogo ili shughuli hizi ziweze kufanikiwa. Na ninyi ni mashahidi kwamba shughuli hizi, sherehe hizi zimefana kweli kweli. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama nilivyosema, kwa niaba ya mkoa, kwa niaba ya mkuu wa mkoa, niseme kwamba naungana na wenzangu hata waliotangulia hapa kukipongeza sana Chama cha Mapinduzi, chama tawala ambacho kimeendelea kutusimamia sisi serikali kuhakikisha tunatekeleza ilani ya uchaguzi kama ilivyokusudiwa. Tumezungumza mengi kuhakikisha hilo na kuthibitisha hilo, hasa kwa mwaka huu ulioisha. Tumeendelea kutekeleza miradi mbalimbali baada ya serikali yetu tukufu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama kikubwa, chama tawala, kutupatia fedha nyingi ambazo tumeendelea kuzitumia kutekeleza ilani ya uchaguzi.
Ni rasmi mwaka huu una matukio makubwa mawili. Moja la kiserikali, tutakuwa na sensa. Mwaka huu ni mwaka wa sensa. Naomba niwakumbushe wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, tufanye kazi katika mikutano yote katika maeneo yetu. Tuwakumbushe tunaowaongoza kwamba mwaka huu ni mwaka wa sensa, lazima tuhesabiwe ili tuitengenezee serikali, serikali ipate kujua takwimu sahihi ili waweze kutengeneza mipango ya maendeleo kwa ajili yetu. Kutojitokeza, narudia, wana Masasi, kuto kujitokeza manake takwimu ya idadi ya watu wa Masasi itakuwa ndogo, pengine ni kubwa, wakati ni kubwa. Kwa hiyo serikali inapotengeneza mipango yake, inapotoa fedha, wanaangalia na idadi ya watu. Kwa hiyo tuhimizane, mabalozi wote, nyumba kwa nyumba, tuhimizane kuhakikisha kwamba watu watajitokeza kwa kuhesabiwa kwa manufaa yetu sisi watu wa Masasi. Lakini tukio la pili, huu ni mwaka wa uchaguzi, na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kauli mbiu ya uchaguzi wa mwaka huu inasema CCM imara, shiriki uchaguzi kwa uadilifu. Narudia, CCM imara, shiriki uchaguzi kwa uadilifu. Naomba wote ambao tunafikiri tunaweza kuwaongoza wenzetu tuwe waadilifu. Mwanachama yeyote aliyetimiza miaka 18 anayeweza kusoma na kuandika anaruhusiwa kuchukua fomu kuomba nafasi yoyote ya uchaguzi Ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa miaka 45 Chama cha Mapinduzi kimepewa hiyo ridhaa na wana CCM na Watanzania kuendelea kuaminika kwa miaka hii yote. Natumia nafasi hii pia kuwapongeza wananchi wa Masasi na mkoa mzima wa Mtwara kwa namna ambavyo wameendelea kukienzi chama chenu cha Mapinduzi kiendelee kutawala na mnaendelea kuwa na amani na imani na chama chenu. Sisi kama viongozi tunawapongeza na tupo mahali hapa kuhakikishieni maendeleo mnayoyahitaji. Kamati ya siasa ya mkoa, kamati za siasa za wilaya, kamati za siasa za kata, tupo tayari kuyasimamia ili ahadi ambazo chama kinaahidi kwa wananchi, ahadi zile ziwe halisi, ziweze kutekelezeka. CCM oye! CCM oye! Wananchi wa Masasi oye! Wananchi wa mkoa mzima oye! Ndugu viongozi na wanachama na wananchi wote, Chama cha Mapinduzi kinayo furaha kubwa hapa pia kumshukuru mwenyekiti wetu wa chama Mama Samia Suluhu Hassan, mama ambaye anafanya kazi kubwa, na kwa kweli kwa mkoa wetu wa Mtwara, Mama Samia mkoa huu umekuwa sehemu ya kipaumbele chake. Piga makofi kwa mama. Mama Samia, mkoa wetu wa Mtwara, ndani ya muda mchache tukiwa kwenye maadhimisho haya, Mama Samia ndani ya miezi 9 ameleta zaidi ya vituo 13 vituo vya afya. Si kitu kidogo katika historia ya nchi yetu na mkoa wetu. Vituo 13 ni fedha nyingi. Kwa hiyo lazima tumpongeze mama, na hapa tuhakikishe wanachama na wananchi wote kwenda na mama kumuunga mkono ili aendelee kuleta vitu vingi zaidi na zaidi.